Wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali, kimya cha Esma Platnumz ni kipi hasa ambacho kinamfanya amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Sasa hivi amekuwa sio mama wa matashtiti sana, amekuwa sio mtu wa kujiacha kama ambavyo alikuwa anajiachia kipindi cha nyuma. Sasa watu wakawa wanatafuta chanzo kwamba ni vipi, yani ni nini hasa ambacho pia kimepelekea mpaka Esma amekuwa kimya hivi. Kumbe bana, kuna jambo ambalo limempelekea Esma mpaka amekuwa mpole sasa hivi, hasikiki tena wala haonekani onekani wala sio wa matashtiti. Sasa yeye ndiye ambaye amekuja kutusanukia na tumekuja kugundua ukweli kwamba okay, kumbe sababu ni hiyo. Alright. Baada ya kutupostia kwenye Insta story yake juu ya swala zima pia la watu ambao wanamfuatilia mwanaume wake, sasa amekuja kusanuka kuhusiana pia na kwamba yeye ni mjamzito. So hii ni taarifa ambayo imetoka kwenye chanzo cha kuaminika kabisa ambacho ni chanzo chake yeye mwenyewe, ambapo ni yeye mwenyewe ndo chanzo cha story, tunasema hivyo. Kumbe sasa hivi ni mjamzito, lakini pia watu sasa wameanza kumchamba kwamba ni kwa nini anapata ujauzito alafu hajaolewa. Michambo ameipokea mingi sana Esma Platnumz, watu wamemchamba sana kwamba sio heshima kwenda kuolewa, ni kuto kuolewa alafu ukaenda kubeba ujauzito. Kama ambavyo unafahamu, moja kati ya kitu ambacho pia kinamheshimisha sana mwanamke ni pamoja na swala zima la ujauzito. Sasa not ujauzito, ni ndoa. Yaani ndoa ni kitu ambacho kinamheshimisha sana mwanamke. Mwanamke awaye yeyote akipata ndoa lazima apate kuheshimika na apate kuheshimiwa sana. Sasa kwa Esma Platnumz imekuwa ni tofauti baada ya kuonekana kwamba amebeba ujauzito alafu hajapata ndoa. Yaani amebeba ujauzito kabla ya ndoa, kitu ambacho kimewafanya watu waweze kumchamba na watu kuongea maneno yao ya mitizamo yao, lakini wengi sana pia wamemkandia kwamba inakuwaje na unaanzaje kubeba ujauzito alafu haujaolewa, haupo kwenye ndoa afu unaenda kubeba ujauzito. Huoni kama pia ni kuaibisha familia yako? Hauoni kama ni kumwaibisha pia dada kaka yako? Hauoni kama hili swala ambalo umelifanya wewe Esma sio swala pia ambalo linaleta respect ama heshima kwenye jamii ambayo pia unaishi? Umeona? Sasa imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo watu wamekuja kuliongelea tofauti kabisa hapo ndani baada ya kuona kwamba Esma amezungumza kwamba ni mjamzito. Picha limeanza Esma alipoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika, nimewaachia wanaume zenu wa mjini muendelee kupokezana kama siti za daladala. Nimeamua niwe na huyu wangu, hana mambo mengi naye jamani, mnamtaka maanti wenzangu, kutwa kutoa high DM, mbona hamna hata huruma jamani? Ndugu zangu waheshimiwa, hata huruma hamna. Hichi kiumbe kilichopo tumboni mnataka nilee mwenyewe ama? Jamani, mtu mnadiliki kutuma hadi pesa kwenye simu ya kazi eti mnamuhonga. Unapata wapi ujasiri wa kutuma pesa mtu haumjui? Embu kuweni hata na huruma basi, si muende kwa Dula ana majonzi na we Juma DM kutwa kwa bwana wangu sitaki mi, mbona huchati na mimi kiivyo, mumkome. Umeona? So kuna mashangazi ambao wanamDM sana mwanaume wa Esma Platnumz na ameamua kutoa onyo kwa ambao wanamtaka, na mwisho wa siku pia amezifumania hizo DM ambazo wanachati ama wanamtumia huyo bwana wake, na hapo ametusanukia kwamba mbona hamna huruma hata na hiki kiumbe kilichopo tumboni mnataka nikilee mimi mwenyewe. Umeona? Afu akaendelea kuandika na akaandika tena hapa kwamba mumkome na arudia, kama mnajifanya matajiri wa kuhonga, mtoe msaada kwa watoto yatima. Nimekaa kimya, naona mnataka nipanda kichwani. Mkiona mtu ana mwanaume mnamtaka nyie kirahisi rahisi tu, yani mi niwaletee mwanaume mumchukue, sasa mtakula kwa macho, afe kipa afe beki, na DM yake iko kwenye mikono yangu, kila kitu nakiona. Sasa hangaikeni. Msiu amemaliza na mfyonyo hapo kuonyesha ni jinsi gani amekasirishwa na hao watu ambao wanamfuata mwanaume wake huko DM, wanamDM sana na wanamtongoza, wengine wanaenda mbali mpaka wanamrushia fedha, yani wanamuonga, kitu ambacho kimemkasirisha sana Esma Platnumz. So ujauzito ambao ameupata ni ujauzito pia wa huyo mwanaume wake ambaye yupo naye kwa sasa hivi, na anasema kwamba hawezi kumwachia kivyovyote vile, afe beki afe kipa. Kwa hiyo hawezi kumwacha kabisa akaenda, na hawezi akamwachia yeyote yule pale. Sasa watu wamekuja kugeuza kibao baada ya kuona kwamba Esma ameingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume. Sasa watu wameanza kumfuatilia ama mashangazi wameanza kumfuatilia kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kwamba mashangazi, naombeni mumkome mtu wangu tafadhali, na DM zenu naziona sana sana. Hapa town kuna watu ambao wanamfuatilia Esma Platnumz kwenye mahusiano yake, na dada ameshikika licha ya kwamba pia amebeba ujauzito na hayupo kwenye ndoa. Utakumbuka pia Esma Platnumz ni moja kati ya watu ambao kwenye swala zima la mahusiano amehangaika sana. Kwa hiyo amepata tulizo hapa, alafu watu wanataka kuanza kumwataki, kitu ambacho kimemkasirisha na ni kitu ambacho hajakipenda kabisa, na ni kitu ambacho kimsingi amekiongea hapa kwamba atakula nao sahani moja na hawezi kukubali wamchukue, yani yeye amtambulishe mtu mjini alafu watu waende kupita naye kirahisi rahisi. Sio rahisi sana kama ambavyo wao wanafikiria na sio rahisi kama ambavyo wao wanadhani. Na amesema kwamba hapa hawezi kukubali na hawezi kabisa akakubali kumwachia huyo mpenzi wake, na DM zake, DM zao anaziona kwa sababu hiyo akaunti yake pia ama DM yake ipo mikononi mwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakiona mara kwa mara na ni kitu ambacho anakifuatilia mara kwa mara. Lakini watu wamemchamba Esma Platnumz kwa kitendo ambacho amekifanya yeye, kitendo cha kwenda kubeba ujauzito alafu hajaingia kwenye ndoa. Umeona eh? Nimeona kuna watu hapa wameandika pia hayo mambo kwamba huyo dada unaambiwa anaonga kama anatafuta kesi ya mauaji. Yeye anaitwa Anita. Yani sasa huyo ambaye pia naye anamdia mtu wake. Umeona eh? Lakini Pretty Luxuries ameandika hatupumzishwi, yani raha kwenda mbele, who's next na mpya yake jamani, hivyo umeona eh? Alafu nimeona kuna comment ya mtu mwingine huyu hapa anasema Juma katajwa au na ndio kwanza Januari, nyie kazi ipo. Umeona eh? Lakini kuna mwingine hapa nimeona ame comment kwamba sasa jamani, shangazi umeenda kubeba ujauzito alafu haupo kwenye ndoa, huoni kama ni aibu hiyo? Umeona eh? So amebeba ujauzito Esma Platnumz, hajaingia ndani ya ndoa, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengine wamekuja kushangazwa, na ndio maana pia amepunguza matashtiti sasa hivi kwa town, amepunguza kabisa zile vurugu zake ambazo amekuwa akizifanya mara kwa mara, kumbe ni kwa sababu tayari ni mjamzito. So Diamond Platnumz anatarajia kupata kajomba kingine tena kutokea kwake Esma Platnumz. Hii hapa inaitwa Marjo Media. In case bado hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo. Mimi naitwa Mshomari Toto.